Hivi sasa hivi utaratibu ukoje nani Charles? Kwa sababu kuna wakati hapa niliona kama wenye viti wa mitaa wamepigwa marufuku kuingia kwenye mchakato wa uuzaji wa ardhi.
Wenye viti wa mitaa na mitaa kiujumla inayo ardhi, kuna ardhi iliyo chini ya vijiji, ile inaweza kuuzwa au kutolewa na kwa mwekezaji kwa maazimio ya mkutano mkuu wa kijiji au wa mtaa wa eneo hilo.
Mm. Mm. Wa kijiji.
Kuna ardhi ambayo ipo chini ya vijiji, kwa ile wenyewe wanaweza kuwa na mamlaka ya kuinitiate mchakato wa kumpa mtu, lakini ardhi ambayo ni ya mtu binafsi anauziana na mtu mwingine, serikali ya mtaa au ya kijiji inachoweza ni kukusaidia kukupa approval ya awali.
Mm. Okay. Mm. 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 Mm.
Unajua unaanzia pale, unaweza ukaanzia pale kwenye kujiridhisha, umetoka huko, unaweza ukachagua approach, ukaanzia juu ukashuka chini, au ukaanzia chini kwenda juu, lakini isiwe ndo final touch.
Mm. Okay.
Yaani mauziano yako ya ardhi yasianzie na kuishia kwenye serikali ya mtaa au serikali ya kijiji. Utakuwa umejiweka kwenye mtego. Unaweza ikawa haina tatizo yoyote kweli, kijiji kikajiridhisha ili eneo ni la mtu anaitwa Benjamin Mwinamila, anamiliki hapa kwa miaka zaidi ya 20, kwa hiyo kama anakuuzia ni salama, na sisi tumeshuhudia mauziano yenu mkauziana.
Mm. Yaani nakwambia
Lakini wanaweza pia kukuingiza mkenge. Kwa hiyo yani pale wewe unaweza ikakusaidia kuanzia mchakato wako wa manunuzi, lakini sio ndo mwanzo na mwisho wako wa manunuzi unakoenda kufanyia.
asubuhi tu. Mm.
Kuna wengine wataanzia juu kabisa kwenye halmashauri ya manispaa au halmashauri ya wilaya kujiridhisha kuhusu eneo fulani ambalo lipo katika kijiji fulani, afu baadaye watashuka kwenye kijiji hicho au kwenye mtaa huo kujiridhisha zaidi kabla ya mwishoni kufanya manunuzi.
Mm. Mm.
Lakini ni hatari sana kuanzisha manunuzi na kumalizia kwenye ofisi ya serikali ya mtaa au serikali ya kijiji.
Yaani nakwambia hivi, hii hatari ambayo unaisema wewe mimi imeshanikuta kabisa. Na mwisho wa siku nikasema bwana, family lillahi, wacha tu maisha mengine yaendelee. Yes.
Ulifanya manunuzi wewe?
Nimefanya manunuzi kwenye serikali ya mtaa. Tena huko nani hapa huku mkoa wa Pwani Bagamoyo, ile inaitwa Kiharaka kule.
Wilaya gani hiyo? Bagamoyo. Kiharaka.
Kule.
Kwenye kijiji hapo.
Acha kabisa. Yani aliyeniuzia ni mwanakijiji mwenye eneo lake. Na huyu of course anafahamiana sana na hawa viongozi wenye viti wa mtaa na nini.
Ndio, kawapelekea mteja wake.
Kawapelekea mteja. Kwa hiyo mimi tukawa tumekubaliana na nini, nikauziwa eneo chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Makubaliano vizuri, tukaandikishana vizuri.
Mwenyekiti kagonga mihuri yake.
Vizuri kabisa. Sasa na kilichotokea sasa, nilinunua kidogo, alafu baadaye nikasema hili eneo wacha niongeze. Kwa hiyo nikawa nimenunua eneo kubwa, lakini kwa awamu mbili tofauti. Sasa nadhani baada ya muda akatoka yule mwenyekiti ambaye tulikabidhia.
Mwenyekiti, uchaguzi unakuja, kama sasa hivi kuna uchaguzi, mwenyekiti anang'oka.
Ehe. Kwa hiyo tuwe makini sana. Mwenyekiti akang'oka, akaja mwenyekiti mwingine. Ambapo huyu mwenyekiti mwingine alokuja, kwa hiyo taarifa nyingi anakuwa wakati mwingine anazo, nyingine anazikosa za usahihi kabisa. Kwa hiyo kilichotokea, lile eneo ambalo mimi nilinunua, yule yule aliyeniuzia mmiliki akaongea na serikali ya mtaa, wakampa mtu mwingine lile lile eneo langu.
Akaenda kuliuza mara ya pili.
Asubuhi tu.
Mwenyekiti mpya naye akagonga mihuri yake.
Vizuri tu.